Tunduma, tufuate sheria, na sheria ni msumeno, inakata kote. Msiitake serikali ifuate sheria, lakini upande mwingine haufuati sheria. Wote twende na sheria zilizopo, ndipo utawala bora utakaposhamiri. Maendeleo ambayo sasa hivi yanatekelezwa yaendelee kutekelezwa, lakini nadhani mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na uongozi wa mkoa huu na wilaya, nadhani mngekuwa na darasa maalum mkafundisha nini maana ya utawala bora. Lakini jengine, nimeingia mji wa Tunduma, toka nimeanza mji mpaka nimefika hapa, nimeona wafanya biashara wengi mno, ni maduka yameshikana mpaka nimefika hapa. Sasa kama kuna walokimbia wamefanya vyema, kwa sababu wametoa nafasi kwa wenzao kuwekeza kwenye biashara. Sisi tunataka wafanya biashara wanaofuata sheria, wanaolipa kodi kwa maendeleo ya Tanzania. Haya yote tuliyoyasema hapa, afya, maji, elimu na mengine, ni kodi za wananchi wa Tanzania. Kwa wale waliokimbia wabaki huko, na tunawashukuru sana kwa kutupa nafasi huku. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena tena na tena wananchi wa Songwe, lakini niwaombe jambo moja. Nimeambiwa Tunduma hapa na mkoa kwa ujumla uko salama, lakini niwaombe tudumishe huu usalama uliokuwepo, tudumishe amani na utulivu wetu, kwa sababu mkoa wa Songwe na mikoa yote itakapotulia, mtatupa nguvu sisi viongozi wenu kufikiria zaidi mambo ya maendeleo, na tufanye kazi kuelekea maendeleo, kuelekea uchumi wa kati utakaojengwa na uchumi wa viwanda. Kwa ndugu zangu, nawaomba sana kama Watanzania wote tuwe wazalendo wa nchi yetu, tuipende nchi yetu, tufanye kazi kwa bidii kama Mheshimiwa Rais wetu anavyotutaka, ili kukuza uchumi wetu, ili kukuza ustawi wa jamii ya Watanzania.